Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laula an ashuqa ala ummati, isingekuwa nitaupa mashaka umma wangu, nitaupa usumbufu umma wangu, la amartuhum, ningewaamrisha, bisiwaki, kupiga mswaki, maa kulli sala, pamoja na kila sala. Ikawa ni amri ya Mtume kwa kila sala kupiga mswaki, isingekuwa nitaupa mashaka umma wangu. Kwa hivyo ziko sunna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja nazo, lakini kazipunguzia makali. Angeweza kuzileta kwa ukali mkubwa sana. Moja ni hii. Aliangalia akaona kuwa nikiwaambia ni lazima mpige mswaki kwa kila sala itakuja kuwa mashaka kwa umma wangu, wengine watashindwa kuitekeleza, itakuwa taklifa, itakuwa karaha. Kwa hivyo nimeipunguza, sikufanya hivyo. Lakini anasema kama nisingeona kuwa watapata mashaka ningewaamrisha. Kwa hiyo bado linakuwa jambo linapata uzito mkubwa sana kwamba ni sunna kubwa kupiga mswaki. Ndio anasema laula an ashuka, isingekuwa kuwa nitawapa mashaka ala ummati, juu ya umma wangu, au katika riwaya nyingine, au ala nasi, juu ya watu wote nitawapa mashaka. Maanake wengine hata si umma wangu watapata mashaka. Kwa mtu anataka kwenda kuswali anapiga mswaki kwenye sinki, kwenye hodhi, kwenye nini. Mwingine si Muislamu yuko pale na hii miswaki kila wakati watu wanapiga miswaki tu. Na mwingine akipiga mswaki anatema. Mwenzako pengine anakula chakula cha mchana hapo, wewe unapiga, ndio imechelewa kidogo alasiri, anakula chakula cha mchana unapiga mswaki. Itakuja mashaka mpaka kwa watu wengine ambao sio waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo kwa ile riwaya ala ummati, juu ya umma wangu tu, lakini ala nasi, juu ya watu wote wanaweza kupata mashaka mpaka wale wengine. Basi la amartum bisiwaki, ningewapa amri ya kupiga mswaki maa kulli sala, pamoja na kila nini, kila sala. Kwa kila sala iwe na mswaki, kila sala iwe na mswaki, ningefanya hivyo. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Kwa bado inabaki kuwa ni sunna kubwa, lakini si amri ya lazima. Kaipunguza Mtume sasa. Wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama min an-nawmi yashusu fa'u bisiwaki. Muttafaqun alayhi. Ash-shawsu ad-dalku. Na kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, tumewahi kuzungumza habari zake huyu Hudhaifa ibn al-Yamani. Ni mtu mmoja ameonekana ni mcha Mungu sana, mpaka Mtume salamu akampa orodha ya wanafiki akamtajia na akamwambia usiwaambie watu. Sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tumeshamsema sana huyu, kama wanafunzi wale ambao mnakuja kwenye darasa hii kwa kudumu hamjakumbuka tu habari za Hudhaifa, mtakuwa mnanivunja moyo. Tumemsema sana Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume sallam, idha qama minan naumi, akisimama kutoka usingizini, yani akiwa amelala akiamka, yashusu, anasugua fahu, mdomo wake, bisiwaki, kwa mswaki. Anasugua mdomo wake kwa mswaki, yani anasugua meno. Na hilo neno jingine vile linaitwa sugua meno yako, maana akipiga mswaki. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Ashausu adalku ni kusugua, adalku ni kusugua, ndio yashusu. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kunna nu'iddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam siwakahu wa tahurahu fayab'athuhu Allahu ma sha'a fanini, ndio fayab'athuhu Allahu ma sha'a an yab'athahu min au nini, ndio min al-layli fayatasawwaku wa yatawaddu wa yusalli, rawahu Muslim. Kutoka kwa Bibi Aisha ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha qalat, Mungu ameradhi, kasema kunna, tulikuwa sisi wake zake, nuiddu, tunaandaa, li rasulillahi, kwa ajili ya Mtume sallam, siwaka au mswaki wake, wa tahurahu, na maji yake ya kujitoharishia. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, maji yake ya kujitoharishia. Fayabathu Allahu, basi humwamsha Mwenyezi Mungu, mashaa an yab'athahu, anapotaka kumwamsha, yani usiku wakati wote ule anaamka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamuamsha. Ametumia neno ba'atha yab'athu, ambayo vile vile ni kufufua na kuamsha vile vile. Min al-laili, katika usiku.
Fayatasawaku, basi anajipigia mswaki, wayatawadha, na kutia udhu, yusalli, na kusali. Rawahu Muslim. Kwa hivyo hata katika sala za usiku Mtume salamu akiamka alikuwa anapiga nini? Anapiga mswaki. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akthartu alaykum fi siwaki, rawahu al-Bukhari. Kwani imeandikwa akthartu au tofauti na hivyo? Akthartu alaykum min siwaki, nimefanya sana juu yenu katika kupiga nini? Mswaki, au nimesema sana juu yenu kuhusu kupiga mswaki. Takdiri inaweza kuwa akthartu al-kalama alaykum fi siwaki, nimefanya sana kusema na nyinyi kuhusu kupiga nini? Mswaki. Mtume sallam ina maana amesema sana kuwaambia watu watumie kupiga mswaki. Hakuna mfupa unaotumika sana katika mwili wa binadamu kuliko jino. Yaani mifupa mingine yote si imefunikwa na nyama hii. Inatumika lakini imo ndani ya nyama na ndani ya ngozi. Lakini jino ni fupa ambalo halimo ndani ya nyama wala ndani ya ngozi, kwa hivyo linatumika moja kwa moja. Na kwa hivyo lazima lishughulikiwe kwa kusafishwa mara kwa mara. Wa an Shuraihi ibn Hani qala qultu li Aisha radhiyallahu anha bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha dakhala baytahu qalat bisiwaki, rawahu Muslim. Na kutoka kwa Shuraihi bin Hani ambaye huyu ni katika matabiina, si katika masahaba, hakumkuta Mtume sallam, kwa kukuta masahaba, na bila shaka akamkuta Bibi Aisha, na Bibi Aisha alikuwa anafundisha watu na anajibu maswali ya watu. Qala, kasema, qultu li Aisha, nilisema kumwambia Aisha radhiallahu anha, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala baitahu, kwa kitu gani alikuwa anaanza au kitu gani anaanza nacho Mtume sallam anapoingia nyumbani kwake? Qala, akasema bisiwaki, kwa mswaki. Rawahu Muslim. Hata akiingia nyumbani basi kwanza anakwenda kupiga mswaki, alafu tena ndo anakuja na jambo je lingine. Kwa hiyo itabaki kuwa ni sunna. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa tarafu siwaki ala lisanihi, muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslim. Na kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, Mungu amradhi, amesema niliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa tarafu siwaki, na ncha ya mswaki, ala lisani, iko kwenye ulimi wake. Ncha ya mswaki iko kwenye ulimi wake. Muttafaqun alayhi, imepikiwa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslim, na hili tamko la nani? La Muslim. Kwa hivyo hata akiwa nyumbani akipiga mswaki. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-siwaku matharatun lilfami mardatun lirabbi, rawahu an-Nasa'i, rawahu an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah fi sahihi bi asanida sahiha. Na kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema asiwaku matharatun lilfami, kupiga mswaki kunatoharisha, kunasafisha kinywa, mardhatun lirabbi, na kunamridhisha Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matharatun wa mardhatun, ni matoharishi ya mdomo na ni maridhawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu an-Nasa'i, kaipokea Nasai wa Ibn Khuzaimah fi sahihi, katika sahihi yake, bi asanida sahiha, kwa milolongo iliyo sahihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-fitratu khamsun au khamsun min al-fitra al-khitanu wal-istihdadu wa taqlimu al-adfari wa natfu al-ibti wa qassu ash-sharibi, muttafaqun alayhi. Al-istihdad halqu al-'anati wa huwa halqu ash-sha'ri alladhi hawla al-farj. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii, kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema alfitratu, maumbile, khamsun, ni matano, yani zile sunanul fitra au khisalul fitra tulizosema kwenye utangulizi kwenye kichwa cha habari cha hii anwani maudhui. Mambo haya yanakuja sasa ya kimaumbile ambayo mtu anatakiwa ayafanye kama desturi zake, kama ustaarabu wa maisha ya binadamu. Mambo matano haya. Au khamsum min alfitra, kati ya shaka mpokezi au mtume alisema khamsum min alfitra, kuna mambo matano ni katika maumbile. Ama katumia sentence ile ya kwanza alfitratu khamsun, au katumia hii ya pili khamsun min alfitra. Lakini mambo yenyewe ni haya: alkhitan, kutahiri, yani kuondoa nini? Govi.
au wengine wanaliita fudu, kuondoa govi, kuondoa fudu, au kuondoa kile kichwa cha bilingani. Bilingani silina kichwa chake kinafunikwa na ule weusi, eh? Unaondoa kile kichwa cha bilingani, kuondoa govi, kuondoa fudu. Lakini tutahadhari kidogo, ndio hizi lugha za Kiswahili na nini. Kwa lafdhi ya Kigunya, kifudu ni kifuu cha nazi, lakini kwa habari za watu wa Pemba kifudu inakuwa ndo govi la mtoto mdogo, fudu linakuwa la mtu mzima. Sasa mara mnafika mahala mnaweza mkapata matatizo, eh? Wanasema kuna nahodha mmoja wa Kipemba aliyehamia Lamu akaoa mwanamke wa Kigunya. So baada ya kumalizika siku 7 za fungate, anatoka akaambia mume wangu, uko wendako nizengea vifudu uniletee. Zile bwana akapata tabu kwa kweli, mke wangu ananiambia nikamtafutie vifudu, akaenda mpaka hospitali bwana kunakotahiriwa watoto kule. Akaomba vile vifudu, watu wakashangaa kwa kweli, akaja navyo. Kufika sema aka hivi ndio vifudu, akaambia hivi ndio vifudu kwetu. Toba. Akasema mimi nasema vile vya nazi. Ala. Ba, kwa hiyo akamwambia wewe wasema vifuu, na yule akasema toba. Kwa sababu na wao kifuu katika lugha yao ni uchi wa mwanamke. Sasa imekuwa ngoma draw. Ukisema fudu kwa huyu umetukana, ukisema kifuu kwa yule umetukana. Wakatafuta msamiati mwingine, wanaelewana baina yao. Kwa hivyo hizo ni sunanul fitra. Alkhitanu, kuondoa vifudu au kuondoa magovi, eh? Hiyo ya kwanza ni katika sunanu alfitra. Walistidadu, na ya pili ni kukinyoa, kunyoa, kusafisha uwanja. Istidadu, kusafisha uwanja unaohusika na shughuli. Au tuseme waziwazi, maana tukifumba naona ndio mnakuwa kama hamfahamu. Kusafisha uwanja, kunyoa zile nywele zinazoota kwenye sehemu za siri, ndo istihdadi. MV, kunyoa ma MV, MVZ, MVZ, kunyoa MVZ. Chini namba 4 kasema istihdad ni nini, eh? Kaifafanua, lakini ataisema mbele mbele. Wa taqlimu al-atfari, na kukata kucha. Hilo la tatu. Wa taqlimu al-atfari, na kukata kucha. Wengine wanasema kucha, wengine wanasema kuche, lakini ndio hizo hizo kuzikata. Wanatfu al-ibti, na kunyonyoa kwapa. Kunyonyoa kwapa, sunna ilivyo kunyonyoa, unavuta sa na ukizoea raha, kama hujazoea ni maumivu, lakini ukishakuzoea unaona kama unajikuna. Na kwa sababu ukizinyonyoa zinachelewa kuota. Ukizinyoa kwa wembe ukazikata zinaota haraka, lakini ukinyonyoa inaona umezitoa mpaka kwenye kishina. Ni sawa sawa na majani, ukikata majani ukifyeka yatakuja kuota kwa haraka, lakini ukingoa yatachelewa kufanyaje? Kuota. Kwa hivyo kunyonyoa makwapa, yani kwa maana kuzitoa kwa kuzivuta. Ukizoea burudani, kama hujazoea mwanzo tu inauma, kisha kuzoea utakuwa una raha. Na kunyonyoa, natfu ni kunyo, inakuwa halawa. Wenyewe wanasema katika matumizi raha manake, au sio? Wanatfu lipti. Waqasu sharibi, na kupunguza sharubu, si kuzinyoa, kupunguza. Muttafaqun alayhi. Alistidadu ndio hiyo, anasema halqul anati ni kukinyoa kinena. Alanati ni kinena. Hili neno mnaliona gumu nye, lakini katika matumizi ya Kiswahili lina mashaka kweli, kwa sababu nimekwenda sehemu fulani za Tanzania bara, mikoa ya katikati, kwao kinena manake ni zile chuchu za ng'ombe au mbuzi unazokama maziwa, kile kinaitwa kinena. Sasa mtu anaweza kusema nimemwona mbuzi kapita na kinena kinene. Unaona? Manake ana zile viwele, Viwele vile vimejaa maziwa, kwa wanaviita vinena. Lakini vile vile kunena katika lugha ya Kiswahili cha Lamu ni kusema. Ndio mgunya mmoja anamwambia mwenzake, unachokinena kinene tukijue, yaani unachokisema kiseme tukifahamu. Sasa mnaogopa bure tu tukisema kinena. Kinena si tusi, ni neno limo katika Kiswahili, unachokinena kinene tukijue, au chako chembamba. Kwa hivyo kunyoa kinena ndio hiyo halqul anati. Imefahamika eh? Tumefika kwenye maeneo muhimu sana, na alhamdulillah yametujia wakati Ramadhani bado haijaingia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa halqu sha'ri, na kunyoa nywele, alladhi ambazo haula alfarji, ziko pembezoni mwa utupu, pembezoni mwa ule ufa, bonde la ufa, pembeni pembeni mle, ukinyanyua paja ukilipeleka ipeleka vivi, ukazinyoa zile zote, unaweka sawa, ndo kausafishe uwanja. Yote hiyo inaitwa istihdad, eh?